Habari yako?
Salama, habari?
Safi, pole na msiba.
Asante sana.
Labda huyo aliyefariki alikuwa nani yako?
Ni dada yangu.
Dada yako.
Ndiyo.
Labda taarifa ya kwanza umepata taarifa hii ya msiba, ulikuwa maeneo gani na vipi ulivyopata taarifa ya msiba kwanza?
Na kimsingi taarifa ya msiba nilipokea nikiwa Tanga. Baada ya hapo nikawa nimeelezwa jinsi tukio lilivyotokea kwa ujumla. Kimsingi ni kwamba sisi kama familia tukio tumelipokea, lakini tumelipokea kwa majonzi makubwa sana kama familia. Ambalo kimsingi hata katika jamii tunawashauri wengine wasije wakafanya tukio kama hili, kimsingi linaumiza sana. Ndio.
Labda chanzo unaweza kukifahamu cha mpaka kutoa uhai wa dada yetu?
Chanzo kimsingi ni kwamba hatujafahamu kulingana na ni mambo ya kwao kwa ndani, kwa sababu marehemu kama angelikuwa yu hai angetueleza chanzo kikubwa kilikuwa ni nini, lakini hapo awali walikuwa wakirumbana, marumbano ya hapa na pale kama familia huwa hayakosekani, lakini makubwa mpaka kupelekea kutokea tukio hili lililotokea, kimsingi ni kwamba hatufahamu, isipokuwa tumeona tu amemdhuru na hiki kilichotokea ndo hiki. Kimsingi serikali inatushauri tufuate miongozo wa malezi mema tuliofunzwa na wazazi wetu, na kama Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kutupa hamasa kama Watanzania tuweze kuishi kwa mapenzi mema ya kupendana. Basi ni hivyo, ushauri wangu ni huo. Basi tusije tukafikia mpaka hili tukio lilotokea, kimsingi haipendezi.
Sawa sawa, wito wako kwa jamii pia juu ya matukio kama haya?
Wito wangu kwa jamii juu ya matukio kama haya, ninashauri ikitokea mtu amekubugudhi au amekuudhi, usijichukulie sheria mkononi. Ni vyema sheria za kiserikali zikafuatwa, itakuwa ni vizuri zaidi.
Pole sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, tumeweza kuzungumza na ndugu, lakini pia amesi sana baadhi ya wanajamii kwamba katika matukio kama haya basi tusichukue hatua mkononi, tufuate miongozo, lakini pia kama umpendi embu muache, kama umpendi mrudishe kwao. Hayo ndiyo ambayo tunayoomba kutoka kwa jamii. Niseme Ramadhani Saidi kutoka Nguruka TV.